Christina Shusho bana, mambo mengi sana yanaendelea, mambo mengi sana yanaongeleka na kila mmoja anaongea la kwake. Sasa nikakutana na hii posti kutoka kwa Gazuko Junior. Watu wengi wameipenda, nikasema si mbaya kama nitaishare hapa. Gazuko Junior ameandika hivi: Nilichogundua na kujifunza kuhusu ishu inayoendelea mitandaoni ya mwimbaji Christina Shusho. Moja, chuki ya bila sababu. Stori zilianzia kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka, ndipo kila mtumishi alisimama na kuzungumzia Christina. Nikajaribu kupita kwenye posti za baadhi ya watumishi wanaosema wanasimamia kwenye pointi ya kusema kwa nini aende kuimba kwenye tamasha lililoandaliwa na media za kidunia. Nikawauliza swali, kwa hiyo na ninyi mnavyotumia media za kidunia kuhubiri Injili, kuna uhalali wa sisi wengine kuwaposti na kuwaita kuwa mmekengeuka? Swali langu likakosa jibu. Namba mbili, agenda ikahamia kwenye video inayozungushwa mitandaoni ambao wote tunafahamu kuwa mume wa Christina Shusho ni mchungaji na pia ni mchungaji na Tina ni mchungaji. Akaulizwa swali kuhusu kusimama kwenye huduma yake na mume wake kuendelea kuwa mchungaji mahali kwingine, akajibu vizuri tu kuwa yeye ameangalia kusudi la Mungu ndio analitumia, hivyo kila mtu anamtumikia Mungu kwenye eneo lake. Ghafla watu wakageuza topic na kuitupia kwenye ndoa kwamba amesema kuwa amemwacha mume wake ili atimize ndoa yake. Namba tatu, unafiki wa waimbaji. Sasa hivi kila mwimbaji anajifanya anamshauri na kumtemea Tina, huku wakiwa wenyewe hawaelewi wanakemea kitu gani. Sasa Gazuko amejaribu kuongea kwamba waimbaji bwana ni wanafiki, wanajifanya wanakemea huku wakiwa wenyewe hawaelewi kitu gani ambacho wanakikemea. Sasa ujumbe huu bwana umependwa na watu wengi na kusema kwamba Gazuko ameongea kitu cha ukweli. Kwa nini kweli waimbaji wa nyimbo za Injili baadhi yao ni wanafiki?